Kijana Joseph Emmanuel mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa mji wa Babati mkoani Manyara amenusurika kifo baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani iliyotokea mjini humo wakati akiendesha pikipiki maarufu kama bodaboda akiwa amembeba abiria, ambapo waligongwa na lori aina ya Fuso ambalo lilikuwa limebeba mchanga. Kutokana na ajali hiyo, Joseph amepata majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kifuani, kiunoni pamoja na kuvunjika mbavu mbili, huku abiria aliyekuwa amembeba akiripotiwa kutopata majeraha yoyote. Kwa sasa inaelezwa kwamba Joseph anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa. Hizi ni ripoti kutokea Babati.
Jana alipata ajali muda wa saa 6, anaitwa Joseph Emmanuel Sere. Pata ajali maeneo ya kwa Bombo. Alipata ajali ya pikipiki pale maeneo ya kwa Bombo, yuko kwenye pikipiki anampeleka mteja. Bahati mbaya lori ya mchanga kampitia, ikawa imemburuza eneo la kwenye kifua kidogo ameumia, na kwenye kiuno pamoja na mbavu, mbavu zimevunjika mbili, pamoja na mguu upande wa kushoto umevunjika karibu na paja. Sasa anaendelea vizuri huko pale mkoani, madaktari wamempokea tukiwa jana saa 6. Kweli tumepata huduma nzuri, tunamshukuru Mungu, anaendelea vizuri, lakini bado hajafungwa, ndio tunasubiria sasa afungwe hiyo mguu aliovunjika. Husika wenyewe wa gari, tukio lilivyotokea tu walikuja wakanitafuta mpaka hapa Selentini. Walivyonitafuta kweli walinionyesha ushirikiano, tukaenda tukafanya huduma zote. Kulikuwa kuna kipimo fulani cha kwenda kununua pale Ikizu, wakanipeleka wakaenda wakanunua kile kipimo. Nashukuru Mungu wamejitokeza kweli, wameonyesha moyo na sasa hivi tuko pamoja bega kwa bega. Namshukuru Mungu sana.
Bodaboda huyo aligongwa na hiyo gari iliyosababisha ajali walikuwa wametoka uelekeo mmoja. Sasa boda alipokuta gari ya koka imesimama mbele yake, akafanya kama vile kutanua pembeni. Sasa baada ya kutanua ile tipa alikuwa spidi, akashindwa kuzuia ndo akamgonga kwa.
Naitwa Nasifori Fabiano, ni afisa usafirishaji na dereva wa gari la mchanga alikuwa anataka kuovertake bodaboda, kabla hajamaliza kuovertake akawa amemgonga kwa nyuma.
Gari huyo gari kubwa alikuwa ametokea hivi, bodaboda akaingia barabarani, yuko kwenye site yake. Sasa huyo alitaka kumovertake huyo gari kubwa alitaka kumovertake huyo bodaboda. Kwa hiyo na bodaboda alikuwa na abiria, kwa hiyo akamgonga kwa nyuma na abiria akaanguka kule,